Kupitia Instagram page ya star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Harmonize amepost video akionekana akiwa anaimba wimbo wake mpya wa I Am Single. Of course Harmonize yuko single kwa sasa, bado hajathibitisha kwamba yuko in love na nani mara baada ya kuachana na Kajala. Umeona bwana, of course I Am Single ni mdundo ambao umeendelea kuimbwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukipita huko TikTok, lakini ukipita kwenye Insta story ya Harmonize unaweza ukathibitisha hiki ambacho naongea sasa hivi. Lakini mbali na hayo pia ilienda viral pia baada ya mdogo wake, I mean dadake Nasibu Abdul Diamond Platnumz kuiposti akiwa anaimba kila mtu yuko single bana. Umeona bana? Iko hivyo. Lakini Harmonize akiwa yuko single, Alikiba kwenye mdundo wake ule mpya anasema bwana yeye amechoka kuwa single. Umeona bana? Iko hivyo. Kwenye hii video ya Harmonize ukimcheck kwenye miguu huku kuna tattoo ambayo alimchora Kajala pamoja na binti yake Paula. Walimwengu wanasema Harmonize ameamua kuzifuta hizo tattoo mbili, umeona, ambazo alikuwa amechora kwenye mguu. Umeona bwana kwamba kama mapenzi na hawa watu yameisha, hakuna haja ya kuendelea kubaki na hizo taswira za hawa watu. Umeona bwana, kwani wataalamu wa kuchora hivi vitu, ukiwa unamchora mtu then baada ya hapo yale mahaba yakaondoka, ukiwa unaangalia ile image kuna kitu gani ambacho kinakuja kwa haraka. Umeona bwana, huu mguu wake huu alikuwa amemchora bwana Kajala pamoja na Paula. Umeona bwana, amezifuta hizo tattoo. Na ndio maana pia kupitia Insta story ya Kajala leo aliandika kwamba kwenye mahusiano labda ya kaka na dada, umeona bwana, ama mahusiano haya ya kimapenzi, umeona bwana, ile action ambayo unaona kule ambaye anakupenda kwenye haya mahusiano baada ya kuachana ndio yeye. Umeona bwana? Mkiwa mpo kwenye mahusiano kunakuwa na mahaba mahaba kama hivi nini, mmecholana tattoo nini. Kwa hiyo tabia ya huyo mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mapenzi baada ya kuachana, vile ambavyo unamuona ana act kwako ndio tabia yake yeye. Umeona bwana, hakuna haja ya kumuomba msamaha kurudiana tena. Umeona bwana, hii ni RF Entertainment. Maoni yako ni yapi mtu wangu? Je, Harmonize kapatia ama imekuwaje? Na ikitokea amerudiana na Kajala, umeona bwana, atarudia pale ambapo kulikuwa na hiyo kovu ama vipi? Usiache kusubscribe na kushare. Mimi ni rafiki yako wa faida, hadi wakati mwingine.